Actually, kushindwa kuelewa Biblia inakufanya kuwa na ibada mbovu, unakuwa a fake worshipper. Sio hiyo tu, inakuletea lifestyle mbovu. Kushindwa kuelewa Biblia inakufanya uwe na lifestyle mbovu, unakuwa hujui kutoa sawa, hujui kuimba sawa. Kwa namwambia mtu mmoja juzi, nyimbo nyingi tunazoita gospel song, actually sio gospel songs, ni gossip songs. Waonyeshe, waonyeshe Bwana, waonyeshe. Kuna watu walidhania, kuna hiyo na yenyewe ni gospel. Uimbaji unaparaganyika. Mtu anaimba vitu havi make sense kabisa, lakini kwa sababu hajui what is a gospel. Actually haiathiri tu, ngoja niseme hivi, haiathiri tu namna wanavyoimba nyimbo za Injili, hata nyimbo za kidunia.